Wetu atafika hapa.
Tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 1971 amezaliwa marehemu Martias Manga na amefariki tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Ni takriban miaka 50 ya yeye kuishi hapa duniani mpaka ambapo Mwenyezi Mungu amemchukua akiwa pale Afrika Kusini ambapo alikwenda kwa ajili ya matibabu. Mwili wake uliwasili tarehe 20 ya mwezi huu mwaka 2021 katika viwanja vya Kia vilivyopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Lakini mwili wake ulivyochukuliwa uliletwa katika hospitali ya Lutheran Medical Center iliyoko hapa jijini Arusha, ambapo leo ni siku ya Jumapili ambapo ndugu, jamaa na marafiki wako hapa nyumbani kwa ajili ya heshima za mwisho za kumuaga Martias Manga. Martias Manga alikuwa ni mchimbaji wa madini, lakini ni mmiliki wa hoteli za Golden Crest zilizopo Arusha pamoja na Mwanza. Kikubwa zaidi, kama Mwananchi Digital tutakujuza kila kile kinachoendelea, ambapo kesho ataenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Manyire, kata ya Mlangarini iliyopo wilayani Arumeru hapa hapa mkoani Arusha. Nikikuripotia kutoka hapa nyumbani kwa bilionea Martias Manga ambapo zinatolewa heshima za mwisho. Mimi ni Alphonse Kusaga na hii ni Mwananchi Digital.
Manga alikuwa ni mtu kwenye sekta yetu ya madini ambaye aliweza kuonyesha upendo mkubwa kuanzia kwa wachimbaji wake na hata kwa wanunuzi wa madini ambao kwa maneno mengine tunawaita mabrokers. Ni ukweli kwamba ni pengo lake halitazibika. Alikuwa mtu mwema, alidiriki hata wakati wa production ya shimo lake kuwaambia, kuwaita wale wafanyakazi wake, je, wewe ulishawahi fanya nini? Umemjengea mzazi wako kwa production uliopata? Alidiriki, nilisikia japo alidiriki kusema kwamba kuna mchimbaji wake mmoja ambaye hakufanya chochote kwa wazazi wake. Alidiriki kwenda kwa wazazi wake na kuwajengea wale wazazi nyumba, na hatimaye yule mfanyakazi wake alimfukuza kazi kwa kile tu alichoita kwamba wewe ulikuwepo kwenye production na hatujaona chochote ulichowafanyia wazazi wake, ambao ni tofauti kabisa na wamiliki wengine wa migodi ambao mara nyingi wengine hata udiriki kuwasachi wale wafanyakazi wao bila huruma, lakini alikuwa tofauti.
Naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro. Ratiba ya leo, mwili umeingia kwenye saa 4 hapa nyumbani, na kinachoendelea sasa, mwili huu watu waendelee kutoa heshima za mwisho mpaka saa 7 kamili. 7 kamili mpaka saa 8 kamili tutapata chakula cha mchana, na baadaye saa 8 mpaka saa 10:30 pia tutaendelea kuaga mwili wa marehemu. Saa 10:30 tutapata misa ya ibada takatifu ambayo itaendeshwa na baba paroko wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro, na baadaye mwili utarudi ndani kwa maana ya familia, utalala hapa nyumbani mpaka kesho asubuhi saa 12:30 utapata sala fupi, na baadaye saa 12, saa 1 kasoro hivi tutaendelea Manyire ambapo ndio nyumba yake ya milele. Kwa ratiba kwa kifupi ya leo na kesho ndio ilikokaa. Sasa kule Manyire pia kutoka tuna ratiba za ibada takatifu zitaendelea na salamu za rambirambi ya viongozi mbalimbali pia zote tumeandalia kwa ajili ya kule chini siku ambayo tunaendelea kumzika mheshimiwa wetu ndugu yetu Martias Manga. Manyire ni si mbali kutoka hapa, ni kama unaelekea Nduruma, kilomita chache, ndio kwao walikozaliwa, ndio walikokulia, lakini pia ndio sasa hivi eneo lake haswa ambalo yeye kama Kijana wa kule. Hasa kama unavyojua Martias Manga, nilisema jana na naendelea kusema kwamba amefanya kazi kubwa sana. Hapa watu wameaga, mnaona watu ni wengi sana, lakini kule kule nyumbani kwao watu pia ni wengi mno. Kwa kesho kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6 ni swala la watu wa kule Manyere kumwaga. Na wilaya ya Arumeru kule ni wilaya ya Arumeru pale watamwaga. Wakishamaliza ni baadaye saa 6 kamili ibada takatifu inaanza, Baba Askofu Mkuu ataongoza ibada hiyo.
Mathias ni mtu anayejitoa kwa shughuli za watu. Umeona alipopokelewa pale uwanja wa ndege wa Kilimanjaro akitokea mwili wake kutokea Afrika Kusini. Martias Manga amesindikizwa, utafikiri ni kiongozi wa kiserikali ngazi ya nafasi kama ya rais au waziri mkuu au kitu gani. Martias Manga mkoa wa Arusha anapendwa mno. Popote ambapo amewekeza kama tajiri na mfanyabiashara, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Martias Manga anaheshimika sana. Huu msiba kesho naweza nikatabiri unaweza ukawa msiba mkubwa kuwahi kutokea mkoa wa Arusha tangu labda kuzikwa kwa mzee Sokoine au watu wengine kama hao. Lakini Martias Manga anapendwa mno. Ukiona watu ambao wanapishana kwenye msiba wake hapa, watu ambao wamewagusa binafsi, ni mtu anayejishusha sana. Ni mtu ambaye hajui huyu tajiri, huyu maskini, huyu yuko barabarani, huyu hana chochote. Ni mtu ambaye anapenda watu. Kiukweli tumepatwa na pengo kubwa la kumpoteza kaka, ndugu, mshauri, mtu anayejitoa kwa ajili ya shughuli za watu. Kiukweli nikijaribu kuangalia nani anaweza kaziba pengo la Martias Manga, inaweza kutuchukua miaka michache kumpata mtu mfano wake. Ni mtu mwema mno, lakini tunasema sisi kama tumempenda, Mungu amempenda zaidi.
Naitwa Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Arusha. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu wa Martias Manga. Martias Manga alikuwa mfadhili wetu mkuu wa mabroka mkoa wa Arusha. Martias Manga aliweza kujitolea kumlipia matibabu broka mmoja ambaye alipata ajali ya gari, na hiyo ajali ilikuwa igharimu maisha ya huyo broka karibu milioni 80 kumpeleka Nairobi na mambo mengine. Lakini Martias Manga alikuwa ni rafiki sana na wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo wa madini. Yaani kwa mkoa wa Arusha tumepokea jambo hili linatuumiza sana, lakini hatuna kitu kingine cha kusema na tunaendelea kujifariji na tuko hapa nyumbani kwake tukisubiri siku ya Jumatatu kwa ajili ya kwenda kumzika.